Tarafa ya Mwembe Mbaga ni mojawapo ya tarafa sita za wilaya Same na ina kata 7, vijiji 22 na vitongoji 126. Ingawa eneo hili lina utajiri wa rasilimali na utamaduni wa kipekee kama sehemu nyinginezo nchini, watu wa Mwembe Mbaga wamekuwa na changamoto za kijamii. Hata hivyo, leo hii wamekusanyika kwa ajili ya mabadiliko, mabadiliko ambayo yangeweza kupatikana tu kupitia kushiriki katika zoezi la uchaguzi. Kwa vigeregere vya furaha na shauku kubwa, wananchi wamekusanyika wakiwa na matumaini ya mabadiliko. Afisa tarafa wa Mwembe Mbaga Jacqueline Kayega amekusanya mamia ya wananchi katika kata ya Kisiwani kwa ajili ya kutoa hamasa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sababu siku ya leo tumeita Mwembe Mbaga Samia Day na lengo ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Sisi kama watumishi na wananchi wa Mwembe Mbaga tunaona kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia tukiongozwa na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi wetu katika wilaya yetu ya Same, umeendelea kuhimiza viongozi wote kusimamia vizuri miradi ya maendeleo.
Tukio hili halikuwa la kuhamasisha uchaguzi pekee, bali pia limetumika kuonesha juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto mbalimbali katika tarafa hii kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tuna miradi mingi, lakini nitataja michache ambayo ipo kwenye kata mbalimbali zinazounda tarafa hii ya Mwembe Mbaga. Tunao ujenzi wa tarafa ya Mwembe Mbaga ambayo tarafa hii makao makuu yake yapo katika kata ya Mwembe, na ujenzi wa ofisi ya tarafa umefanyika vyema na umekamilika kwa 97%, na ile ofisi inatumika kwa kuwasaidia na kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejengewa madarasa na matundu 6 ya vyoo vya shule ya msingi Mokanda ambayo iko hapa Kisiwani. Shule hii ilipatiwa kiasi cha shilingi milioni 80 na ujenzi huu umekamilika kwa 89%.
Mgeni rasmi katika tukio hili alikuwa ni Kasilda Mgeni, mkuu wa wilaya ya Same. Amesema kuwa ushiriki wa wananchi katika uchaguzi ni muhimu kwa maendeleo ya wilaya na taifa kwa ujumla.
Wananchi wa Kisiwani, kama mnavyofahamu, tarehe 27 Novemba mwaka huu tutafanya uchaguzi kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Tutachagua viongozi ambao ni wenye viti wa vijiji, tutachagua viongozi wa vitongoji, lakini tutachagua viongozi wale 25 wajumbe kwenye serikali ya vijiji.
Mapema tukio hili lilitanguliwa na mbio za hiari, tukio ambalo lilienda sambamba na zoezi la uoteshaji wa miti katika kituo cha afya cha Kisiwani ambapo takriban miti 300 imeoteshwa.
Ndugu zanguni, kama nilivyowaambia, jogging hii ni kuhamasisha wananchi waelewe umuhimu na haki yao ya msingi, haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Wilaya ya Same tumejiandikisha kwa 100%.
Kampeni hii ya Make Same Green ilizinduliwa na mkuu wa wilaya Kasilda Mgeni kama sehemu ya mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nikushukuru sana afisa tarafa, umetueleza mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye tarafa yetu ya Mwembe Mbaga. Sisi wananchi ni mashuhuda, hakuna sababu ya kukaa nyumbani tarehe 27. Lazima tuonyeshe kwamba tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupiga kura, tuweze kupata viongozi bora na sio bora viongozi ambao watamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kusukuma maendeleo ya Kisiwani.
Katika tukio hili tumeshuhudia ushiriki mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana UVCCM wilaya Same. Chama hicho kikapongeza juhudi za afisa tarafa Jacqueline Kayega kwa kufanikisha maandalizi ya tukio hili na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushiriki katika shughuli za kijamii.
Pongeze afisa tarafa wetu kwa kuandaa jambo hili ambalo kwa kweli hata sisi tumefurahishwa nalo. Wakati tuko kwenye kukimbia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anasema hii ni jogging au harusi, maana watu ni wengi sana. Kwa kweli Kisiwani hongereni sana, jipigieni makofi. Lakini ndugu zangu, naomba niwakumbushe, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa Tunaamini asilimia kubwa mmejiandikisha, na nia na madhumuni ya kujiandikisha ni kwa ajili ya kupiga kura kwa viongozi ambao watatuletea maendeleo kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Zoezi lile la kujiandikisha limeshapita. Zoezi tunaloendea sasa ni zoezi la kupiga kura. Naomba ndugu zangu tukajitokeze kwa wingi kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi ambao watasaidiana na viongozi waliopo, kwa maana ya madiwani, wabunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo.
Mwembe Mbaga Samia Day imekuwa jukwaa muhimu la kuunganisha wananchi, si tu katika masuala ya kisiasa, bali pia katika mapambano ya kulinda mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa wananchi wa Mwembe Mbaga, hii ilikuwa ni fursa kujenga umoja, kushiriki katika uchaguzi na kuchangia katika mustakabali wa wilaya yao na taifa kwa ujumla. Dixonbusagaga, Clouds TV, Same.